Gladys Wanga, governor wa Homa Bay. Kuna maneno yanaendelea hapo Homa Bay, lakini baadaye yataleta shida. Tuliona Kasipul Kabondo ile siku ya nomination ya ODM. Tuliona magari zilivunjwa, marisasi zililia hapo, bunduki zililia, risasi zilirushwa, watu wakapigwa. Nasikia watu walidungwa visu. Wacha nikwambie kitu kimoja, Gladys Wanga. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kutoa machozi. Tulikuona kwa matanga ya Sir Charles, the late Sir Charles Ong'ondo Were. Lakini Sir Charles Ong'ondo Were alikuwa anasema mapema before akufe, kuna wale ambao wanamfuata, kuna wale ambao wanataka kumuua. Gladys Wanga, hakuna kitu ulifanya hata moja. Lakini wakati wajambazi waliua Sir Charles Ong'ondo Were, walimpiga risasi hapa Nairobi pale roundabout ya City Mortuary. Wewe ndio mtu wa kwanza kulia. Sasa hatujui nini ulikuwa analia. Na Sir Charles alisema mpaka mbele ya DPP, DCC, I'm sorry, DC, mbele ya DCC, Deputy County Commissioner, alisema mpaka mbele yake kuna wale ambao wanamtafuta wanataka kumuua. Sir Charles alisema, the late Sir Charles Ong'ondo Were alisema. Sasa tunaona wewe ndio unaleta vita Kasipul, na tunakuangalia vizuri wewe Gladys Wanga, wewe ndio unaleta vita Kasipul. Sasa kama unataka kusaidia watu wa Kasipul, yale mabaya yote yalifanyika ile siku ya nomination, tunataka ufanye uchunguzi. Mwambie DCI wafanye uchunguzi. DCI waambie watu akina nani walivunja zile magari, akina nani walikuwa wanarusha risasi hapo Kasipul, ni akina nani, na akina nani waliruhusiwa kutembea na visu, na akina nani waliruhusiwa kurusha bunduki. Sisi hapa Kenya tunajua mwenye anaruhusiwa kukaa na bunduki, mwenye ako na license ya bunduki, na mwenye na police officer mwenye amekuwa trained ndiye anakaa na bunduki. Sasa wale magunzi walikuwa wanarusha mabunduki hapo Kasipul wakati wa nomination, hatujui ni akina nani. So Gladys Wanga, mimi sitaki nikudanganye. Watu wa Kasipul tunawajua vizuri sana. Ukiwakosea wananyamaza na wanakudanganya, wameacha hayo maneno. Alafu baadaye utasikia tu kifo. So Gladys Wanga, we ni governor, lakini we ni governor, sijui unatumia akili gani? Ya, we ni governor, umenishinda na umri, umenishinda na pesa, umenishinda na masomo. Lakini hapo kwa ground, my friend, kuna shida itatoka hapo Kasipul. Na this time round shida ikitoka, this time round shida ikitoka, ni wewe ndio watu watakutafuta Gladys Wanga. Mimi sitaki kudanganya. Ni wewe ndio utatafutwa na wewe ndio itakuwa umeleta hayo shida zote. Hatuwezi kaa kwa county, watu hawezi kaa kwa county na uoga uoga ya nini? Uoga uoga ya nini? So mi naambia mapolisi waende wafanye investigation kwa yale ambayo yalifanyika pale Kasipul hiyo siku ya nomination. Na hiyo kitu ikiachiliwa hivyo, iende hivyo. Si umeona watu wa Kasipul wamenyamaza? Eh? Wale viongozi kutoka Kasipul wamenyamaza, hawataki kuongea. Wamenyamaza zi, Hawataki kuongea, lakini hiyo siku wata act. Watu watalia. So Gladys Wanga, wacha kifua, wacha kifua mingi, kifua zenye haizi kusaidia. Tunajua 2027 we sio governor, we ni one term governor. Hiyo tunajua. Kwa sababu vile naona watu wa Homa Bay wanasema we ni one term, siwezi kudanganya. Kwa nini nakwambia we ni one term? Yaani bank accounts zimeshinda mpaka mahospitali zenye ziko Homa Bay. So watu wa Homa Bay, wacha niwaambie kitu kimoja. Msidanganywe na propaganda na kuna kitu mtu anafanya. Gladys Wanga atuambie amefanya project gani? Amefanya project gani yenye watu wa Homa Bay wanaweza faidika direct? Homa Bay residents can benefit on that project direct. Waterfront inasaidia watu na nini? Fish market iko sawa. Akina mama wako pale wanauza samaki yao chini ya kivuli. Wakati kuna mvua, jua, nini, wanauza samaki. Hiyo ni iko sawa, sijakataa. State Lodge. State Lodge inasaidia watu wa Homa Bay na nini? State Lodge inasaidia watu wa Homa Bay na nini? Hiyo ni swali nimeuliza. Inasaidia watu wa Homa Bay na nini? State Lodge. Governor office, sijakataa. Governor office inafaa ijengwe. Lakini Governor office inafaa ipewe kipao cha mbele. Inafaa ipewe first priority kweli governor office. Governor office inajengwa, lakini ukiingia Homa Bay Hospital, sub county hospital, wagonjwa bado wanalala wawili wawili kwa kitanda kimoja. Wafanyakazi wa hospitali bado hawapokei mshahara kwa ule muda unatakikana wapokee mshahara. Kwa shida iko wapi? Wafanyakazi kama nurses. Nurses wanakaa kama miezi 4 hawajapokea mshahara. Ukiingia kwa hospitali, hospitali yani inakaa kama ile hospitali bado ilikuwa 1990s. Harufu kila mahali. Hakuna madawa. Madawa zinaenda wapi? Na wewe umejenga governor office. Hiyo ofisi yako ya governor unaenda mara ngapi kwa wiki, Gladys Wanga? Hiyo ofisi yako ya governor unaenda mara ngapi kwa wiki? Stadium imejengwa pale, hatujakataa. Stadium iko fiti. Ile iko sawa. Lakini siwaambie watu wa Homa Bay ni pesa ngapi imetumika kwa stadium na ni pesa ngapi zilikuwa zimetoka national government. Yeah, accountability pia inafaa ikuwe pale. Watu wa Homa Bay wanalia maji na watu wa Homa Bay ndio wanatoka karibu na ziwani pale. Yeah, au ndio wanatoka karibu na lake na wanalia maji. Shida iko wapi? So Gladys Wanga, wacha kudanganya watu wa Homa Bay. Wacha kudanganya watu wa Homa Bay. Usidanganye watu wa Homa Bay. Sasa hii wewe unacheza national politics. National politics umesahau na kazi zako za county. Alafu wakati sasa watu wa Homa Bay wataanza kukuingilia, utakuwa unalia. Mi kitu naweza ambia watu wa Homa Bay, msidanganywe na pesa zinaibwa. Juzi mliona Nyandiwa Health Center 19.2 million Kenyan shillings zimetumwa pale Nyandiwa Health Center, na hakuna kitu inafanyika Nyandiwa Health Center tangu ijengwe mpaka leo haijawahi fanya kazi, lakini 19.2 million zimetumwa hapo. Za nini? Eh? Ni za nini?
So mi nimeshukuru sana watu wa Homa Bay, nyinyi si wajinga, mmeamka, mmefunguka macho, mmefunguka masikio. So saa hii najua watu wa Homa Bay wanaona nini inafanyika hapo. Nini inafanyika hapo Homa Bay? Watu wa Homa Bay, amkeni, amkeni, msilale, amkeni. Pesa zenu zinaibwa, amkeni, pesa zenu zinaibwa na pesa zinapelekwa kwa ODM, chama cha ODM. Sasa watu wa Homa Bay, amkeni. Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Asanteni sana. Unaweza nifuata kwa YouTube. YouTube channel yangu inaitwa Jahome TV. Unipate hapo. Ukisha watch hizo clips, kama mara yako ya kwanza kuwatch hizo clips, una subscribe, una comment, una like, then una share. Thank you.